Timu ya mpira wa vikapu ya Upperhill imeapa kuwashangaza wengi kwenye ligi kuu ya mpira wa vikapu nchini msimu huu baada ya kupanda daraja msimu jana. Licha ya umri mdogo, timu hiyo ina imani ya kutoa ushindani mkali kwenye ligi hiyo. Robinson Okenye na maelezo zaidi.
Shule ya Upperhill imekuwa na ufanisi haswa katika mikakati yao ya kukuza talanta kispoti humu nchini. Shule hiyo ambayo imekuwa ikitawala katika nyanja za mpira wa vikapu kwenye mashindano ya shule za upili iliwashangaza wengi baada ya kufuzu kushiriki ligi kuu ya mpira wa vikapu humu nchini.
Our intention really was not necessarily to go to the Premier League, but to keep the boys busy and then they graduate after school to the Premier League.
2015 was we did our best, although we lost in national and also in East and Central Africa.
Upperhill ambao pia ni mabingwa wa Metropolitan watakuwa na kibarua kigumu kwenye ligi kuu, lakini wana imani kuwa na ushindani kiasi cha haja.
Hatuangalii kushinda league sisi. Hatuangalii kuwa namba 3 ama namba 2. Tunatarajia vijana waweze kucheza hadi wakati itasemekana kuwa wameelewa hii game.
Mahali tunataka kufika ni playoffs. Playoffs peke yake, hataki kushinda but playoffs, na pia nataka kuonyesha wachezaji that wale wanasema sisi ni wanafunzi hatuwezi za basketball bado, nataka kuwaambia kuwa that sisi pia kama wanafunzi tunaweza pia cheza basketball.
Huku shule hiyo ikikumbwa na changamoto ya wanafunzi kuondoka baada ya kidato cha 4, shule hiyo imechukua hatua ya kuwapa wana kidato cha kwanza mafunzo ya mpira huo kwa ajili ya kuendeleza matokeo bora.
And we also want to show that talent and academics will always go hand in hand. So long as you are able to juggle, we only train when it is necessary and not throughout the day.
Ligi kuu ya mpira wa vikapu ya humu nchini itang'oa nanga tarehe 10 mwezi Machi. Bila shaka macho yote atakuwa akiangazia timu hii ya shule ya upili ya Upperhill katika mwaka wa 2016 katika msimu wa ligi kuu ya mpira wa vikapu humu nchini. Lakini lengo kuu kwa vijana hawa ni kuhakikisha kwamba wanasalia kwenye ligi. Robinson Okenye, KTN Michezo.